Katika mazingira yanayoendelea kubadilika ya huduma za kifedha, maendeleo ya teknolojia yamepelekea Benki Kuu kutathmini na kubuni upya mbinu za usimamizi ili si tu kuhakikisha utoaji wa huduma bora, bali kuongeza ufanisi, uwazi na uthabiti wa kifedha, na pia kukuza mazingira ambayo yanahimiza uvumbuzi wa bidhaa za huduma. Nadhani uvumbuzi huo tumeuona hapa. Mfano muhimu wa azima yetu ni kukumbatia mabadiliko ya teknolojia ili kuruhusu upatikanaji wa huduma za fedha kwa njia ya simu za mkononi pamoja na vitu vingine, lakini pia kuongezeka kwa huduma za kifedha au huduma za benki na malipo kupitia simu za mkononi kumebadilisha namna ambavyo miamala ya kifedha inavyofanyika. Mabadiliko haya si tu yameboresha urahisi kwa watumiaji, lakini pia yamewezesha taasisi za kifedha kufikia idadi kubwa ya watu wanaopata huduma rasmi za kifedha. Benki Kuu mnamo tarehe 12 Agosti 2022 ilitoa mwongozo kwa watoa huduma za kifedha wote nchini kuhusu kuanzishwa na kutumika kwa msimbo milia wa taifa, yani Tanzania Quick Response Code Standard 2022. Mabadiliko haya ya mwongozo huu wa QR code utarahisisha wateja wanaotaka kulipa kwa QR code kuweza kufanya hivyo bila kujali mfanyabiashara anayelipwa. Kwa kweli somo hili nimegundua limeeleweka sana baada ya kuona maswali na majibu yaliokuwa yanatolewa hapa. Hapo awali, yani mteja wa CRDB angeweza kumlipa mfanyabiashara mwenye QR code ya benki ya CRDB tu, lakini kwa mabadiliko haya ataweza kumlipa mfanyabiashara mwenye QR code ya kampuni yoyote zikiwemo mabenki mengine pamoja na kampuni za simu. Pia mwongozo huu wa viwango vya msimbo milia wa taifa utaongeza tija kwa wafanyabiashara, wateja wa huduma na bidhaa tofauti pamoja na kampuni zinazotoa huduma za fedha kwa njia ya msimbo milia wa QR code. Kipekee ningependa nipongeze benki ya CRDB kwa kufanya ufunguzi rasmi wa msimbo milia huu wa malipo ya QR code. Hongereni sana. Pia nimpongeze kaka yangu Bwana Nshekanabo hapa kwa kasi hii nzuri mnaoenda nayo benki ya CRDB, na kupongeza wewe, management nzima ya benki ya CRDB pamoja na watumishi wote wa CRDB. Ndugu wageni waalikwa na waandishi wa habari walioko hapa, Benki Kuu ya Tanzania imeelekeza hadi kufikia Machi 1 mwaka huu kila mtoa huduma awe anatumia msimbo milia wa taifa ili kuruhusu mwingiliano wa malipo baina ya watoa huduma, supporting interoperable payments. Tunapaswa kutambua msimbo milia wa taifa unakwenda kuongeza ufanisi katika mfumo wetu wa kifedha na kuboresha huduma kwa wananchi. Hivyo basi, ni vyema kila taasisi kuweka kipaumbele katika mabadiliko haya. Naona CRDB wenzetu nyie tayari mko mbele. Hiyo Machi 1 mmeshaipita.
Lakini nipongeze na kuishukuru BOT kwa hatua hii. Kiukweli ni hatua ambayo inakwenda kuleta mabadiliko makubwa katika ujumuishi wa kifedha. Tumekuwa na changamoto katika ujumuishi wa kifedha na hili litaleta mapinduzi makubwa kwa sababu linakwenda kubadilisha mfumo wa matumizi ya watumiaji wetu au wateja wetu kutoka kwenye keshi kuelekea kwenye matumizi ya kidijitali. Kikubwa ambacho tukiseme kama CRDB, siku zote tumekuwa mstari wa mbele, na sisi siku zote tunaongoza soko tukiwa kama benki kubwa. Hii ni fahari kubwa, na leo tunafungua matumizi ya mfumo huu mpya tukiwa benki ya kwanza. Hili alikuwa rahisi, ni hatua kubwa, lakini ni kutokana na sapoti ambayo tumeipata kutoka Benki Kuu. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru wadau wetu wote ambao tumekuwa nao katika safari hii. Sasa tunasema malipo yamerahisishwa, lipa hapa. Malipo yamerahisishwa, lipa hapa. Tunakwenda kubadilisha matumizi ya kifedha Katika kupata huduma mbalimbali. Tunaamini kabisa Benki Kuu imekuwa ikituelekeza kuhakikisha kwamba tunakamilisha utaratibu huu na tarehe imetajwa. Kama nilivyosema, uzinduzi huu unalenga kuhakikisha kwamba siku ambayo ilitolewa tumekamilisha kutekeleza na mfumo uko tayari, umezinduliwa leo. Wateja wetu tunawakaribisha tuweze kutumia mfumo huu mpya wa Simbo Milia QR code. Malipo yamerahisishwa.